Bwana asifiwe. Mimi kipindi naanza kuja hapa nilikuwa naumwa, nilikuwa na uvimbe tumboni.
Ndio.
Wakati naanza kuja hapa nilialikwa na dada yangu.
Ndio.
Kwa hiyo nilipokuja nilikuwa na uvimbe, nilishapiga ultrasound Kaloleni. Kwa hiyo baada ya ule uvimbe nilipokuja hapa niliona miujiza mingi, lakini nilimwambia Mungu sitaki niondoke na muujiza wa mtu, nataka wa kwangu.
Wa kwangu mwenyewe, sema na mimi nataka wa kwangu.
Basi baada ya hapo nilikuwa sipati kabisa mzunguko wangu vizuri, lakini nimepona na ule uvimbe umeisha.
Ndio. Ukipiga makofi yako mengi.
Namshukuru Mungu pia. Kipindi nakuja hapa kuna nyumba yangu tulikuwa tumejenga na mume wangu, lakini tukaishia bila bati. Nilikuja hapa siku moja nikatoa sadaka madhabahuni, baba akafanya yale maombi ya kufuli. Baada ya pale mume wangu alifanikiwa na tumepaua ile nyumba na tumeweka magrili na ipo.
Ndio. Ndio.